Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi atla'a min afaqi kitabihi al-aziz, atla'a nirati awda'i al-ghurar wa haffahu bi athari al-karamati al-athar wa ja'alahu kanzan yakhruju minhu nafais al-jawhari wa fara'id ad-durar. Salawatu rabbi wa salamu alayhi sarmada ila yaumiddin wa ala alihi wa sahabihi. Amma ba'd. Alhamdulillah, tawfiki yake Mwenyezi Mungu katuwafikisha tumemaliza surati al-Alaq, na kabla ya surati al-Alaq ni surati al-Qadr. Insha Allah Mwenyezi Mungu atujalie katika masiku haya yaliyobaki na siku hizi zilizobaki, Mwenyezi Mungu atutakabalie kuisoma surati Tin kama inavyotakikana. Suratu Tin ndio hiyo imeitwa kwa jina hilo Atin, na pia inajulikana kama hivyo hivyo Suratu Tin. Jina hilo limeitwa kwa sababu ya iftitahul kalami. Ayatul Karima iftataha bitini wa zaituni wa turi sinin wa hadha albaladi alamin. Sura imeanza kwa kuapia na vitu ambavyo Mwenyezi Mungu ameviumba, nayo ni hiyo tin. Tini ni mti, ni mmea mtini. Tutaona upana wake tutakapokuja upande wa tafsiri inshallah. Na zaituni ni mzaituni, kila mmoja anajua. Lakini na mji wa Maka pia umeapiwa na Mwenyezi Mungu. Lakini pia na mlima Sina ambao tutaeleza kwa upana inshallah utafahamika. Mlima ambao uko kule Misri ambao unaitwa Jabalu Sina au Jabalu Tur au Jabali Musa. Sasa hii sura imeanza na viapo kama zilivyo sura za Qur'an. Baadhi yake katika Qur'ani nzima kuna sura 114 na zipo aya 6236. Lakini katika sura hizo 114, sura zilizoanza kwa viapo ni sura 15 tu, ikiwamo hii sura Tin. Na hii sura ni katika sura zinazoitwa Suratul Mufassal, ni mufassal hii. Aya zake ni aya 8 tu. Kwa hiyo hii Suratul Tin min suwaril qisari fil Qur'an, ni miongoni mwa sura fupi ndani miongoni mwa sura za Qur'an. Na huku kuwa ni sura fupi pia ni dalili walizoziweka wanawazuoni kwamba ni sura ya Makka, kama utakavyoona tukija katika upande huo. Sura hii ina aya 8 na ina maneno 32, ina herufi 162. Zinaposomwa sura za Qur'an, haya nayo ni mambo ambayo wameyaweka wanawazuoni ili kuijua sura kwa undani wake.
Sura hii ukifata kitu kinachoitwa wifqun nuzuli au tartibu nuzuli, utaratibu wa kushuka sura. Hii ni sura ya 28 kushuka. Ni sura ya 28 kushuka, lakini katika mpangilio wa masahaf ni sura ya 95, ambapo sura ya 94 ni Alam Nashraha na sura ya 96 ni Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, na sura ya 98 97 ni Suratul Qadri. Sasa hii ni sura ya 95. Sura hii imeshuka baada ya Suratul Buruj, yani ile wasamai dhatil buruji. Iliposhuka ile wasamaa dhatil buruji ambayo ni sura 27, ikashuka baada ya hapo ndio ilishuka hii sura Tini ambayo tunakuja kuisoma inshallah. Na kabla surati al-Buruji ukitaka ni washamsi wadhuhaha ndio ilishuka. Kabla washamsi wadhuhaha ikashuka kabla surati al-Buruji ndio washamsi, na kabla yake ni hii surati al-Qadr, na kabla surati al-Qadr ni Abasa watawalla. Kabla ya Abasa ilishuka wan-najm idha hawa. Kabla ya wan-najm ni qul huwallahu ahad, na kabla qul huwallahu ni qul a'udhu birabbil falaq, na kabla qul a'udhu birabbil falaq kabla qul huwallahu ni qul a'udhu birabbin nas, na kabla qul a'udhu birabbin nas ni qul a'udhu birabbil falaq. Makiyuha sittun thamanuna atalat nudhmat ala wifqi nuzuli liman tala iqra'an wa nunun muzammilun mudaththiru walhamdu thabbit kuwiratil a'la ala laylun wa fajrun wadhuha sharhun wa asr العاديات وكوثر ألهاكم تلا أرأيت قل بالفيل ما فلق كذا ناس وقل هو نجمها عبس جلا قدر وشمس والبروج وتينها لإيلاف قارية قيامة أقبل. Hapo kuelezwa utaratibu wa kushuka hizi sura, akionyesha moja baada ya jingine. Ndio hapo watin kabla ya watin ni wasamai dhati alburuj. Tasema qadrun wa shamsun wal buruj wa tinuha liilafi wa qariyatun qiyamatin aqbala. Na unaona kabla ya surati alburuj ni washamsi wadhuhaha, na kabla ya shamsi ni hiyo inna anzalnahu fi lailatil qadr. Sura hii Suratul Qadr ni sura iliyoshuka Maka, ni Suratul Tin. Suratul Tin ni sura iliyoshuka Maka, imemshukia Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa Maka. Tumesema imeshuka baada ya Suratul Buruj, lakini unaposoma ile Takribul Maamuli fi Tartib Nuzuli ya Jabir bin Zaidi, utaona kwamba sura baada ya Suratul Buruji ni surati Tini, na baada ya surati Tini ni Liila fi Quraishi. Kwa hiyo Tin iko kati ya Liila fi Quraish na nini? Na hii sura kabla ya kufika kuzungumzia ni Makia au ni Madania, ni sura ya Maka au Madina. Sura hii ilishuka Ilishuka baina ya, anasema kwamba baina ya safari ya kwenda Habash ule mwaka wa 5. Safari ya Habash ilikuwa ni mwaka wa 5 baada ya kupewa utume Mtume Muhammad, na baina Isra na Habashi, manake kipindi kile ambacho masahaba kwa kule tarehe hizo ndio ilishuka, manake ni kama mwaka 615. Mwaka 615. Sasa sura hii ni sura ya wapi? Nalo ni jambo muhimu kujua sura. Ukishajua idadi ya aya, ukajua ni mufassal au ni muhkam, ukazijua haya tu kwamba katika wifqun nuzuli ni sura ya ngapi, na ukajua katika tartibul mashaf ni sura ya ngapi, kama tumeona hapo katika wifqun nuzuli sura Tini ni sura ya ngapi? 28, lakini tartibu fil mashaf 95. Sasa jambo muhimu kujua sasa ni sura hii ilimshukia mtume akiwa wapi, Maka au Madina? Tukasema tumeungana na wale waliosema sura za Maka ni zile sura zote zilizomshukia mtume kabla alhijra, kabla mtume sallallahu alayhi wasallam hajahama kwenda Madina. Na imekuja katika Al-Itqani fi Ulumi al-Qur'ani, Al-Itqan fi Ulumi al-Qur'ani, kwamba wayadkhulu fi Makkata dhawahiha kalmanzil bimina wa Arafati wal Hudaybiyah, kwamba inaingia katika sura za Maka, yani katika unaposema Maka maana yake ni mpaka vile viunga vya Maka, sehemu ambazo ni karibu na Maka kama kule Mina na Arafati, viwanja vya Arafa na Hudaibia. Sura ikishuka katika lawahihi Maka, viunga vya Maka, maeneo ya karibu na Maka, ina hukumu ya kuitwa hiyo ni sura ya Maka. Kwa mfano sura zilizoshuka kwa wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko Mina, na sura na aya zilizoshuka wakati Mtume yuko Arafa, al-yawm akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Hii aya hii ni aya ya Maka kwa sababu ilishuka katika viwanja vya Arafa. Sura hii ni ya Maka kama hivyo, imeshuka Maka kama tulivyoona katika yale maneno, ni nadhmu ile ya Jabir bin Zaid, mmoja katika wanafunzi wa Abdullah bin Abbas, wa huwa min at-tabi'in, katika nani? Tabi'in, wanafunzi wa maswahaba. Katika ile kasida yake Takribul Ma'mul fi Tartib an-Nuzul, asama kiyuha 86 atala. Hapa ametusaidia kujua kwamba sura za Maka idadi yake ni 86, zilizobaki ni sura za Madina. Tuendapo na Al-Itqan fi Ulum al-Quran. Lakini tunaposema kwamba hii ni sura ya Maka, khasais zinazotuonyesha kwamba ni sura ya Maka ni zipi? Kuna mumayazati, yani vitu vinavyoonyesha, vitu vya pekee vinavyoonyesha hii ni ya Maka na hii ni ya Madina. Ziko sifa ambazo tukizitaja utaona kwamba hizo sifa ni sura za Maka. Kwa hiyo tutasema kwamba kwa nini sura hii tuiite sura ya Maka, sura Tin, na ni sifa zipi zinazoonyesha kwamba hii ni sura ya Maka? La kwanza, kuna kuapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa vitu alivyoviumba, Watin wazaitun waturi sinin Wa hadha albaladil amin, hivi ni katika makhlukati, sio? Na apa kwa tini, na apa kwa zaituni, na apa kwa mlima Tur, na apa kwa mji wa Maka, washamsi wa duhaha, wal fajr. Viapo vingi unavyoviona ndani ya Qur'an. Wanawazuoni wanasema, wanawazuoni wa ulumi al-Qur'an, fani ya ulumi al-Qur'an, wanasema viapo vingi, ukiona viapo ndani ya Qur'an, hiyo ni sura ya Makka. Lakini hiyo haitoshi, ni kwamba vile viapo, kwa mfano sura ya Makka lazima iwe inaelezea ni sura inayokuja kwa tauhidi, kuonyesha tauhidi, kwa sababu watu wa Maka walikuwa wanachonga masanamu alafu wanaabudu, wanatengeneza masanamu alafu wanaabudu. Ukiona habari inakemea sana dhulma, ukatili, kula mali za mayatima kama hivyo, fahamu kwamba hiyo ni sura ya Maka. Turudia tu tulisha kusoma habari hii. Sasa vile viapo, kwa nini ape kwa tini na zaituni tuseme ni sura ya Maka? Achilia mbali kwamba ni kiapo, ni ishara kwamba ni sura ya Maka, ni kwa sababu hawa walikuwa wakitumia miti kuchongea, kuchonga masanamu. Basi Mwenyezi Mungu akaitaja miti, mti ambao ni mtini na mzaituni, ambao miti wao walikuwa wakitumia kuchonga masanamu, lakini yeye pia ni katika viumbe vyake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hii miti miwili ya matunda, mitini na mizaituni, tutaangalia kwa nini imeapiwa hiyo tukija kwenye tafsiri, ambapo miti ilikuwa ikitumika katika ushirikina kwa kuchongea masanamu, kuna watanabahisha hawa washirikina kwamba kiumbe hakiwezi kuwa ndio asili ya kiumbe, ndio asili ya muumba. Alkhalqu laysa aslu alkhaliqi, alaslu laysa aslu alkhaliqi. Kiumbe sio asili ya muumba, maana utachonga. Kwa hiyo akiapa kwa hii mitini na nini na nini, ni kuonyesha kwamba viumbe haviwezi kutengeneza muumba, si ndio? Kwa hiyo ni ibara kwa watu wa Maka ambao wao walikuwa wakisifika sana kwa akili na watu wa Madina wakisifika kwa uadilifu. Ndio hata ukisoma Manahilul Irfani fi Ulumil Quran wanasema sura za Maka mara nyingi zimekuwa ni fupi fupi kwa sababu ya akili nyingi za wale watu wa Maka. Kwa hiyo hicho kiapo kwa mtu wa Maka anajua kwamba kwa pia kwa mtini na mzaituni, maana yake ni kuambiwa kwamba haya masanamu tunaochonga kutumia miti hana maana yoyote. Umeeleweka eh? Lakini la pili, kuonyesha kwamba sura hii ni sura iliyoshuka Maka, ni dhikru baladi Maka, kutajwa ile baladul amin ndani ya sura hiyo, tena kutajwa kwa kutumia ismu isharatu lilqaribi la lilbaid, kwa kutumia ishara ya karibu na si ishara ya mbali, pale Mwenyezi Mungu anaposema wa hadha baladul amin, na huu mji wa usalama mkubwa sana, mji ambao una amani kupita kiasi, na hakuna baladul amin isipokuwa mji wa Maka. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba mji wa Maka, Makkatul Mukarrama, kutajwa kwamba na huu mji wa Maka, sura hiyo imetaja akasema na huu mji wa Maka, ni kuonyesha kwamba hiyo ni sura ya wapi? Ya Maka. Na pia mutlaqu dhikri, achilia mbali kusema kuweka hiyo ismu ishara wa hadha baladul amin, kutajwa tu mji wa Maka kwamba ndani ya sura hiyo ni kuonyesha kwamba hii sura ni ya Maka. Kwa nini?
Lima kana tifiha anna Makkata kanat qaidatan kabiratan lishirki, kilikuwa ni kituo kikubwa cha ushirikina. Kwa sababu pale tu haram pale Al-Kaaba kulizungushwa masanamu 350. Lakini pia sura hii kuelezea habari ya Turu Sinin, Jabali Tur, huo mlima Turi ambao tumesema yaitwa Jabali Tur au kitaka Jabalu Sina, mlima Sinai au mlima Tur au mlima Musa, pia unaitwa Jabalu Musa, huko Misri kwenye ile peninsula ya Sina pale Misri. Sina kwenye ni Misri kule. Ni mlima ambao urefu wake ni mita 2290 kwenda juu. Mlima huu ndio ambapo alizungumza Nabii Musa alayhi salam na Allah subhanahu wa ta'ala. Alizungumza Nabii Musa na Mwenyezi Mungu ndani ya mlima huo. Sasa katika moja ya mumayizat au khasais suwari al-makiyya, moja ya sifa ya sura za Maka ni kutaja visa vya mitume au habari za mitume, visa vya mitume waliopita. Ukiona kuna habari ya mitume waliopita, jua hiyo ni sura ya wapi? Sura ya Maka. Sasa Watini wa Zaitun ni sura ya Maka pia kwa sababu kumetajwa habari inahusiana na Nabii Musa alayhi salam. Kwa hiyo hapo ni kama vile dhukira fiha qisasul anbiya, kama kumetajwa visa vya nani? Vya mitume, na mtume mwenyewe ni Nabii Musa alayhi salam. Sababu nyingine ni kwamba sura za Maka ndani yake kuna mabadi ulama fil akhlaq wal fadhail, lakini wa ithbati aljazai wa dhikri khalqi llahi ta'ala. Hii imekusanya mambo yote yanayohusiana na kama na watini. Sura za Maka ni kuna misingi iliyoenea kuhusiana na tabia. Sura za Maka zinazungumzia tabia na mambo matukufu, na pia zinathibitisha malipo. Sura za Maka zazungumzia kiyama, zazungumzia hukumu ya Mwenyezi Mungu Subhana, zataja viumbe sana, maumbile, namna Mwenyezi Mungu alivyoumba. Sasa sura hii Watin ina hizi khaswaisi zote, yani ina hizi sifa zote hizi, mumajizati zote hizo. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu katika sura hii anasema laqad khalaqna al-insana fi ahsan taqwim, na hapa hakika tumemuumba mwanadamu katika uzuri wa umbile. Tutakuja kutazama vizuri kwenye tafsiri. Thumma radadnahu asfala safilin, kisha tukamrudisha kumfanya chini ya walio chini. Illa alladhina amanu wa amilu salihati, isipokuwa wale ambao wameamini na wakatenda matendo mema. Falahum ajrun ghairu mamnun, wao wana malipo yasiyotindika, manake malipo yasiyokwisha, yasiyokatika. Fama yukadhibuka ba'du din, lipi wewe linalokufanya ukadhibishe baada ya dini? Tutakuja kufafanua vizuri, au baada ya malipo, au baada ya kujua hizi habari za dini. Alaysa Allahu biahkamil hakimin, hivi hakuwa Mwenyezi Mungu ni mwingi mno, ni mbora wa kuhukumu kuliko mahakimu wote? Fama yukadhibuka ni ba'du biddin. Tutakuja kuangalia vizuri kwenye tafsiri. Sasa hii ukitazama vizuri unaona kwamba ni sura ya Makka kwa sababu moja, kunazungumziwa umbile la mwanadamu.
Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, hapo ni umbile la mwanadamu. Lakini pia kunathibitishwa jaza, malipo, falahum ajrun ghairu mamnun. Lakini pia kunazungumziwa hukumu, alaysa Allahu biahkamil hakimin. Kulluha tadullu ala anna hadhihi sura min suwari al-makiyya, zote zinaonyesha kwamba sura hii ni sura ya Makka. Sasa leo kubwa ni mukhtasar tu wa hii sura, kuijua sura yenyewe hii ikoje na kadhalika. Baada ya kujua hayo, lakini kubwa zaidi, maana hii hapa tuliozungumzia ni kujua sababu nuzuli kwa kupitia nini? Al-istinbat. Al-istinbat al-ulama, zile jitihada za wanawazuoni, ufuatiliaji wa wanawazuoni. Lakini njia ya kwanza kabisa ya kujua sababu nuzuli ni an-naqlu wasamu wasama. Kama mnafuatilia darasa za nyuma vizuri, an-naqlu wasama, kwamba kuna kili na kusikia. Sasa amesikiwa sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Abdullah bin Abbas akisema kwamba hii sura ni sura ya wapi? Ni sura iliyomshukia Mtume Muhammad akiwa Makka, na masahaba ndio walimu wa tabi'in, na walimu wa tabi'in ni walimu wa tabi'i tabi'in, na walimu wa tabi'i tabi'in ni walimu wa salafi saleh. Na baada ya hapo kila itakavyokuwa, sahaba ndio maegemeo makubwa baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muda wa kuwa akasema sahaba, basi imeshuka Maka. Tumekwenda pamoja eh? Sura hii ilishuka kwa sababu hii sura ukiitazama, ameanza na viapo, alafu akaja kwenye jawabu al-qasam. Kwa hiyo utaona kabisa kwamba kiini cha sura kiko kwenye jawabu al-qasam, jawabu la kiapo. Watin wazaitun waturi sinin wa hadha albalad alamin. Alafu laqad, hii ni jawabu al-qasam. Laqad khalaqna al-insana fi ahsan taqwim, na hapa hakika tumemuumba mwanadamu katika umbile lilokuwa zuri sana. Thumma radadnahu asfala safilin, kisha tukamrudisha kumfanya chini walio chini, isipokuwa wale ambao wameamini wana malipo yasiyo katika, kama tulivyoona. Sababu ya kushuka hizi aya hizi ni kwamba ilishuka kwa ajili ya, ukisoma Aljamiul Ahkam al-Quran, hii watin wa zaituni wa turi sinin wa hadha albalad alamin laqad khalaqna al-insana fi ahsan taqwim, ilishuka kwa ajili ya makafiri mpaka hapo, ambao walikuwa wanakanusha kufufuliwa, na miongoni mwa hao ni Walid ibn Mughira. Hii ibara hii itazame sana kitaka kwenye Aljamiul Ahkamul Quran. Kitabu hiki ni vitabu katika vitabu vizuri vya tafsiri vya Imamu Al-Qurtubi. Ama sababu ya kushuka, thumma radadnahu asfala safilin, kisha tukamrejesha mwanadamu tukamfanya chini ya walio chini. Tutakuja kutafsiri zitaeleweka vizuri. Illa alladhina amanu, isipokuwa wale ambao walioamini, wa amilu salihat, na wakatenda matendo mema, falahum ajrun ghairu mamnun. Hii inaambiwa kwamba imepokelewa kutoka kwa Abdullah ibn Abbas kwamba nafarun raddahumullahu ila ardhilil umri, Kanu fi ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fasala an-nasa anhu, kundi la watu ambao Mwenyezi Mungu aliwarudisha umri akawafanya kuwa katika ule umri dhalili, wazee sana, akawafanya wazee sana. Katika zama za Mtume Muhammad walikwenda kuwauliza watu wakiwaambia, kadi safahat ukuluna, akili zetu zishaharibika sisi, Ibada sasa sisi fungu la ibada inakuwaje sisi, Mwenyezi Mungu akashusha hiyo sura, hizo aya kwamba thumma radain walaqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, tumemuumba mwanadamu katika umbile zuri, na umbile zuri la mwanadamu ni hapa ujanani. Mwanadamu hasa maisha yake yako ujanani. Tutaangalia vizuri kwenye tafsiri inshallah. Thumma radadnahu asfala safilin, kisha tukamrejesha tukamfanya chini kabisa walio chini, chini ya walio chini katika moja. Yani kabla hatujaangalia tafsiri, siku ya tafsiri yake inshallah itakuwa kesho. Hii ni introduction tu ya sura. Kufanywa chini ya walio chini katika wanadamu, miongoni mwa walio chini kabisa kuliko wote ni mtoto kichanga, sivyo? Ni mtoto kichanga au mtoto ambaye bado hajafikia umri wa miaka 7. Sasa kuna watu wanarudishwa, Mwenyezi Mungu anawarudisha, wako hapa hapa ulimwenguni, wengine anawapeleka katika umri wa watoto vichanga. Mandhar sio umri, hali ya mtoto kichanga, haja ndogo haja kubwa ni kitandani. Lakini umri wa mtoto kichanga kujisaidia ni hapo hapo alipo, watu wanarudishwa huko, ndivyo sivyo?
No.
Lakini katika kurudishwa na Mwenyezi Mungu utakuja kuangalia kuna ambao wanaorudishwa kuwa asfala safilina katika wanadamu. Kuna yule ambaye ni umri wa kati na kati, miaka 3 4 ndio anaanza kutembea tembea. Mwenyezi Mungu anaweza kurudisha ima temporary au permanent, ukawa kama vile ndio unaanza kutembea, unachapia chapia kutembea, ukisimama unaanguka, Ukitembea hapa na hapa, kukimbia huwezi. Lakini kuna wengine ambao anawarudisha katika umri wa zaidi ya hapo kidogo, Kuzungumza pia inakuwa ni tabu, neno moja moja kadha kadha. Mwenyezi Mungu anaturudisha kwa hivyo. Sasa wazee walipoona hali hiyo wakamwendea, wakauliza. Sasa maana kama kuuliza nafasi yetu sisi ipi katika ibada, Maana akili tena hazipo, Wao wakaambiwa kwamba wana malipo yasiyo katika, wana malipo yasiyo katika. Thumma radna asfala safilin illa alladhina amanu, isipokuwa wale ambao wameamini, waamilu salihati, wale ambao waliokuwa wameamini na wakatenda matendo mema ujanani mwao na kabla ya umri haujaharibu umbile, Falahum ajrun ghairu mamnun, wana wao malipo yasiyo katika, yasiyotindika. Ina maana ukiangalia hasha tuswawi, inshallah utaona kwenye tafsiri vizuri, utaona kwamba hao watakuwa wanaendelea kulipwa hata kama hawezi tena kufanya, yani anaswali kwa kukaa na ilikuwa anaweza kusimama, kilichomzuia ni udhuru tu wa umri au maradhi au kadha. Falahum ajrun ghairu mamnun, wana malipo yasiyokatika. Inshallah hili tutalitazama vizuri, tutaitazama vizuri katika tafsiri za Qur'an. Mwisho tumeona leo twende kwa ufupi tu, muktasar. Rejeeni vitabu hivi, rejeeni vitabu hivi katika maelezo tuliyotoa. Alwadhihu fi Ulumi al-Quran ni kitabu kizuri sana katika Ulumi al-Quran. Alwadhihu Fi Ulum al-Quran. Rejeeni Tafsiru al-Munir na pia Al-Mawsu'atu al-Qur'aniyya fi Khasa'is as-Suwari, Al-Mawsu'atu al-Qur'aniyya fi Khasa'is as-Suwari, Al-Itqan fi Ulum al-Quran, At-Tahrir wat-Tanwir, Al-Jami' al-Ahkam al-Quran na Jami' al-Bayan. Mwenyezi Mungu atuwafikishe. Tuliona tutoe muktasari wa hii sura ili tutakapokuja kuisoma uwe unafahamu unasoma kitu gani, na inshallah kesho ndio tutaitafsiri watini wa zaitun. Hapo kumekusudiwa nini kuapa na tini na zaituni? Ni hizi hizi tini tunazokula huku na ni hizi hizi ni hii mizaituni tunayokula au ni nini? Tutaona kwa mujibu wa tafsiri kesho. Wa hadha albalad alamin, tutaangalia kuna nini mpaka Mwenyezi Mungu aapie na mji wa Maka. Lakini waturi sinina hapo tumepaacha, kuna nini mpaka aapie na Jabali Tur? Basi inshallah Mwenyezi Mungu atakapotuwafikisha tutayaona hayo. Na laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, tumemuumba mwanadamu katika uzuri wa umbile. Thumma radadnahu asfala safilin, kisha tukamrejesha kumfanya chini alio chini. Kuna nini uzuri wa umbile? Mbona imekuwa ni takwim, haikuwa ni khalqi? Fi ahsanil khalqi, akasema fi ahsan taqwim, au mbona hakusema fi ahsani sura? Hayo inshallah tutaona katika tafsiri ya kesho inshallah. Mwenyezi Mungu atuwafikishe sana. Allahumma ja'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma rabb ij'al alqur'ana al'azima rabi'a qulubina wa jilaa huznina. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka, wa usalli wa usallim ala rasulillah. Allahumma salli wa sallim ala Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza masheitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani, soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05. Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.